Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Lulu pamoja na Lulu bwana ameweza kutoa majibu kwa Mama Kanumba kwa sababu yeah, alikuwa anaandika andika kwenye mitandao, sijui anaandika anaandika, lakini leo ameweza kufanya interview na amezungumza, au sio?
Mm. Yep. Mm. Yeah.
Yeah, amezungumza bwana.
Kweli.
Kwa sababu ya kuandika sometime anaweza kusema mimi sikuandika, mimi ilikuwa labda ni alikuwa simu yangu account ilihakiwa.
Mm. Mm. Alikuwa nao mtoto. Au alikuwa nao mtu dada, kuna mdada mmoja aliniazima nikakushangaa amesha posti. Sasa inakuwa sio shikaji.
Ila akiongea ni yeye, au sio?
Akiongea unajua kwamba huyu anayeongea ni yeye. Mm, kweli.
Kwa hiyo tunafahamu kabisa kwamba Mama Kanumba bwana, siku za hivi karibuni lizua gumzo la hapa na pale baada ya kuonekana anamlalamikia sana Lulu na kuonekana hajamsamehe, ambapo watu wengi tuliona kwa kweli wengine wanamtetea Mama Kanumba, lakini kuna wengine ambao walimtetea Lulu kama Wastara.
Mm, kweli. Mm.
Wastara alimtetea Lulu, ya alikuwa upande wa Lulu kwamba bwana, ifike sehemu mama amsamehe nani?
Mm. Alikuwa upande wake.
Amsamehe Lulu.
Amsamehe Lulu.
Lakini Wastara sema ule ujumbe wake watu wengi hawakupenda kwa sababu ulikuwa ni kama vile wa kichambo.
Mm. Mm, yani kwamba mama umezidi.
Mama umezidi, umemkalia kooni, unataka sijui afe na yeye na yani yale sio maneno ya busara kumweleza mtu ambaye amepoteza mtoto wake.
Mm. Miaka kwa unataka afanyeje sasa? Ulitaka naye afe. Mm. Au utaka
Unajua?
kweli kwamba
Unaona umepoteza mtoto tukiwa huyo huyo huyo, alafu yule mtoto alikuwa ni nguzo kwenye maisha yake.
nguzo kwako. Mm.
Alafu leo unasema umemkalia kooni mtoto wa watu, chapa.
Ulitaka ahukumiwe na yeye kunyongwa, ndio ulitaka furaha yako. Mm.
Kwa maana yake yale maneno watu wengi wakasema si ya busara. Kutokana na umri wa Wastara na maneno ambayo aliyazungumza, wakajua Wastara hana busara.
Yeah, alizungumza. Mm, hajatumia hekima.
Hajatumia hekima. Lakini vile vile watu wengine tena wakasema kwamba hakuwa na sababu ya yeye kuposti mitandaoni.
Nani Wastara ya mama akaongea naye.
Wastara angemfuata mama kiutu uzima kama kweli alikuwa anataka kusuluhisha mambo, kamfuata mama akamwambia mama A B C D E, au sio?
Mm. 1 2 3. Mm. Ya tufanye hivi.
Kuliko kuposti mitandaoni kwa kama vile mnaanza kushadadia kitu ambacho kwa kweli sio kitu kizuri, au sio?
Mm, kweli. Kweli.
Na tukaja tukamwona pia Mange Kimambi alizungumza kwa upande wa mama kwamba bwana mama ni kweli ni halali yake kuumia, lakini akamwambia Lulu bwana inabidi ajishushe tu kwa yule mama kwa sababu limeshatokea na haina budi kuonekana Lulu labda mjuaji sana sijui nini, kwamba anaonewa sijui nini, unajua zile.
Mm, kwamba mama yuko sahihi. Mm, kulalamika. Mm. Kweli.
Kwa hiyo kila mmoja kwa kweli alizungumza lake. Wengine wakasema kwamba Mama Kanumba inabidi sasa atafutiwe wanasaikolojia kwa sababu wamshauri, kwa sababu yule mtu alikuwa ni mtu muhimu kwake.
Wamshauri. Mm.
Kwa hiyo hata kumsahau inakuwa ni kazi. Miaka 9 sasa bado kama rajana, unaona.
Inakuwa ni vigumu sana. Miaka 9 lakini bado anaongelea tukio kama vile la jana. Mm.
Kwa watu wakasema wamtafutie mwanasaikolojia aweze kumshauri nini, aweze kunani. Sasa Lulu amefanya interview na ameweza kuulizwa bwana, vipi kuhusiana na swala ambalo linaendelea Mama Kanumba kuonekana kukutupia sana laana, lawama na vitu kama vile. Lulu akasema kwamba kwa kweli mkubwa akosei.
Mm.
Lulu kidogo siku hizi akili yuko vizuri.
Yuko vizuri. Yaani kabla hajafanya kitu manake Mm.
Kabla hajajibu anaushirikisha kwanza logic part of the brain.
Mm. Kwa manake kabla hajaongea wasema kwamba fikiria kabla hujatamka.
Kwa sisi ambao kidogo darasani hujatamka.
Kwa
So akasema kwamba kwa kweli baada ya kuulizwa hilo swali kwamba Mama Kanumba anakutupia laana na nini lawama na vitu kama vile, akasema mkubwa akosei.
mm. Hata siku moja.
Siku zote mkubwa akosei, na kile kitu ni changu.
Mm.
Zile lawama ni zangu.
Ni zangu.
Anasema ule msalaba ni wangu.
Ni wangu.
Manake ataubeba ule msalaba mpaka siku ambayo ataingia Kalvari.
Mm.
Kwa wale wa Kristo nadhani mtu akisema hivyo manake ataubeba mpaka ile siku ya mwisho ya kwake, yani siku ya kiyama, kwamba hiyo tayari ni doa katika maisha yake, ni kovu, manake mpaka anazikwa nalo.
Mm. Mm. Okay. Mm. Katika maisha yake. Mm.
Kwa anasema ameshaukubali na ataukubali na atabeba huo msalaba mpaka siku ya mwisho.
Paka. Mm. Kwa maana yake zile lawama zote unazomtupia zake.
Ni zake. Ni zake. Anazipokea kwa sababu ni kweli hawezi kupindisha mambo.
Huwezi kwa, of course.
Hawezi kwa yani pale hawezi yani hawezi kuwafanya watu wasiamini kwamba yeye ndo mkosaji, au sio?
Mm. Kwamba kweli kwamba afanye mimi sina kosa, si nini.
Kwa maana yake Amna.
Yaani doa lishakuwa ni doa.
Ndio alishakuwa kwa manake anasema anakubaliana na hicho kitu na atazidi kukubaliana nacho na atabeba huo msalaba mpaka siku ya mwisho.
Mm. Kweli.
Na anasema kwamba siku zote hawezi kukaa na kuanza kumkosoa Mama Kanumba, kwa sababu anasema mkubwa hakosei.
Mm. Okay. Hakosei.
Mkubwa hakosei, na anasema kwamba yeye siku zote atakaa kimya.
Kimya. Kwa maana yake hauza kimya.
Atakaa kimya.
Na ndio kitu kizuri sana hicho, kwa sababu akisema aanze kuwa anajibizana na mama anachokiongea hivi nao anaongea na wengine ya
Ni bora ajibizane na hao wakina Wema, wakina nani ambao hawahusiki. Wakina Mange Kimambi nini?
Lakini mama akasema hivi na ukamjibu. Alafu kunajua kuna watu pia ambao huwa wagomvi. Kwa mama, unamsikia alichokisema? Umesikia mama alichokisema na Lulu?
Lulu unabishana na mama.
Unaona alichokisema? Wanamsikilizisha mama kasema hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa lakini kwa maneno ambayo anaongea sasa hivi ya busara, anaonyesha kwamba hivi mimi tatizo ni langu, lishakuwa langu toka limetokea mpaka sasa hivi ni mwaka wa 9, naendelea kuishi nalo, siwezi nikabadilika. Kwamba huu ni msalaba nitaubeba mpaka nitaufikisha pale katika mlima wapi alisema?
Kalvari.
Kalvari.
Kwa hiyo bwana, ndo hivyo ambavyo Lulu aliweza kujibu. Naona hapa Diva the Boss amekuja kuposti huo ujumbe na kuja kusema kwamba Elizabeth Michael ameelezea issue ya Mama Kanumba with massive attack. Sitamjibu Mama Kanumba, nitaendelea kuwa mkimya, nitaendelea kunyamaza na kubeba lawama zote. Ndo Diva the Boss ameandika hivyo.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba she is so matured. Jamani, what happened ni siri kubwa. Only her and marehemu and God knows what really happened that night. Huyu hapa mwingine akasema kwamba I love her, nampenda sana Lulu. Huyo akaja akasema kwamba huyu Mama Kanumba akuache kama mtoto wake, kwamba akuache kama mtoto wake alikucheat ukajua hata mimi ningemwagia yale mafuta ya olive oil yaungue mwenyewe, sitaki kesi mimi. Huyu hapa sasa kwamba naona unaanza kuwa na tabia kama zangu, tulia, hatutaki kesi, tumwombe Mungu yapite salama. Unajua huyu hapa amesemaje eti hivi kwamba Mama Kanumba amwache Lulu, kwa sababu hata kama angekuwa ni yeye akigundua kwamba huyu mtu alinicheat, anamwagia mafuta ya moto ili aungue.
Yeah.
Ila sema kwamba ila tu sema sitaki kesi.
Sitaki kesi.
Lakini Lulu hakusema kwamba eti alichitiwa na nani.
Hakusema hicho kitu. Mama Kanumba si unasema kwamba si akapigiwa simu, si, kwamba akasema kama ulikuwa unajua kwamba si unataka kwenda sehemu nyingine, ulijia nini hapa sasa kwangu?
Hakusema. Ndo ugomvi ndo kaanza hivyo, sio?
Ukaanzia pale ya.
Kwa tukiwa naelewa mambo bwana. Kwa sasa kwamba nimemwonea huruma aliposema nadhani ni msalaba wangu, nahisi kulengwa na machozi.
Kwamba haya maneno yote haya
Ya kwamba huu ni msalaba wangu bwana.
kweli
Sasa kwamba huyu mtoto aliyoyabeba moyoni, kwamba aliyoyabeba moyoni mwake Mungu tu ndo amsaidie.
mengi mazito sana.
Ni mengi sana. Unaweza kukuta labda naye alifanyiwa labda kitu kibaya.
Kuna kitu ambacho lakini viko nje. Ndio maana kuna mtu amesema kwamba hivi anayejua usiku huo kilichotokea ni yeye, msikamoni Lulu, marehemu na Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu ndo mashahidi wakuu waliokuwepo.
Huyu amesema kwamba jibu zuri ni kunyamaza, yaliyopita si ndwele, hicho ndo kikombe chako na wewe endelea kukinywa. Don't lose your focus. Kwa sababu kwamba kaongea kawaida sana, ila kwa watafiti wa ndani kaongea maneno yenye huzuni sana, hasa aliposema mambo ya Kalvari, yani nitaubeba, kwamba nitaubeba yamkini kwamba yamkini kwa haki huwa la. Ana maana gani? Yeye ameanza vizuri, lakini anamalizia anasema kwamba yamkini kwa haki au la. Okay, anasema kwamba hasa aliposema mambo ya Kalvari, yani nitaubeba yamkini kwa haki au la.
Okay. Yani changanye huwa mara kwa haki huwa la, kachanganyikiwa
Kwa haki. Lakini huwa la labda alikuwa anataka au la.
au la.
Ameandika huwa la.
Huwa la.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.